Ni mageuzi na mapinduzi makubwa sana. Sote tunafahamu na wale wafanyabiashara wanafahamu, moja kati ya changamoto kubwa tuliokuwa nayo ya muda mrefu ni upatikanaji wa taarifa sahihi za biashara. Sasa uzinduzi wa mfumo huu unakuja kujibu maswali na kuondoa kilio cha muda mrefu cha wafanyabiashara. Sasa ile watu kuhangaika kutumia muda mrefu kutafuta taarifa, kupata taarifa mkanganyiko zisizokuwa za usahihi, unakwenda unakutana na huyu anakuambia hivi, anakuambia hivi. Kwa uzinduzi wa mfumo huu, maana yake sasa tumeondoa hiyo changamoto. Tutakuwa na dirisha moja lenye kuleta kwa pamoja taarifa za taasisi zote zinazohusika na trade facilitation, na kama tulivyosikia taasisi zote zimekuwa consulted, kila mmoja ameingiza taarifa. Lakini sio tu kwamba taarifa zipo, lakini kila panapokuwa na mabadiliko ya taarifa kwenye taasisi hizo zinazohusu utaratibu wa uombaji wa vibali, leseni na ruhusa nyingine, basi taasisi hizi zitakuwa zina update hizo taarifa zao. Kwa hiyo ni jambo moja kubwa sana kwa kweli, ni lazima tutoe pongezi kubwa kwa serikali kwa kuja na jambo hili, lakini na private sector nayo kwa kushiriki kwa karibu sana katika kuhakikisha tunakuwa na mfumo huu. Na mfumo huu ili uweze kudumu, manake kila pande zote mbili lazima zishiriki ipasavyo. Private sector washiriki ipasavyo, lakini taasisi za umma nazo zishiriki ipasavyo katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na sustainability au muendelezo wa mfumo huu, na unakuwa wa wakati, unakuwa unatoa taarifa za wakati na zilizokuwa sahihi. Naam.
Kenya, Uganda na Rwanda walitangulia. Kwenye studies zenu kuna changamoto zozote ambazo mliziona kutoka huko, na kama zipo nyewe mmejiandaje kuzikabili?
Sio kwamba sisi tumechelewa. Uzinduzi wa huu unatokana na kwamba kwanza tumehamishia mfumo kutoka taasisi moja kutoka nyingine, lakini umekuwa ukifanyiwa majaribio kwa muda mrefu. Lakini changamoto ni zile za kawaida, kwa maana ya wakati mwingine mabadiliko ya taarifa kuchelewa kuwekwa katika portal, katika hiyo window. Kwa hiyo inaweza kuwa ni changamoto ambayo, na ndio maana tukatoa wito kwa taasisi zinazohusika kuhakikisha zina update. Tunajua sheria zetu zinabadilika kila siku. Maafisa tunaona kwenye mfumo pale inakuonyesha mpaka afisa ambaye utakutana naye. Sasa afisa anabadilika kila siku. Sasa ni muhimu sasa kwa taasisi zetu kila panapobadilika afisa, kila panapobadilika sheria au kanuni, kuhakikisha kwamba zinakuwa updated ili mtu mfanyabiashara anapoamua kuutegemea mfumo huu asiwe amepata taarifa zisizokuwa sahihi kwenye mfumo uliokuwa rasmi.
Hapa kwa naibu waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, mfumo huu sasa una maana gani kwa mazingira ya kufanya biashara nchini Tanzania?
Nakushukuru sana. Mfumo wa biashara huu kupitia hii business portal una faida kubwa sana. Kwanza moja tu ambayo nitazungumzia tunapoingia katika kutekeleza mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 wa tatu ambao unasema au unasisitiza kuwa na uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Tunataka tuone sasa biashara na bidhaa mbalimbali zinaenda kufanyika kwa utaratibu ulio rahisi, kurahisisha mazingira ya ufanyaji biashara. Sasa mfumo huu manake kikubwa sana unaenda kutoa ule urasimu usiokuwa wa lazima. Na hapa nimesisitiza mara nyingi, urasimu ni utaratibu, lakini usiokuwa lazima inakuwa ni ukiritimba. Manake kama mtu anaenda kuomba kujaza fomu kwa mtu, maana leo sipo, mara subiri kidogo, na mtu anataka kufanya biashara leo. Lakini kupitia mfumo huu manake hakutakuwa na urasimu usiokuwa wa lazima. Manake unatumia mfumo huu kujaza fomu zako, kuomba vibali na kadhalika, ili uweze kuuza nje. Tunataka tuwe na uchumi shindani ambao umewezeshwa, mazingira ya kufanya biashara kwa maana ya export umekuwa rahisi. Lakini kabla bila mfumo huu inakuwa ni shida sana, kwa sababu ya mazingira tunayoyajua, ukiritimba ambao ulikuwepo kabla, sasa unaenda kuondolewa kupitia mfumo huu.
Asante sana. Tukija kwako mkurugenzi wa TanTrade. Asante.
Naomba kwanza nimshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar kukubali kuwa mgeni rasmi katika kuzindua mfumo huu. Nimshukuru Naibu Waziri wa Biashara na Viwanda Tanzania ambaye ameweza kuja naye kumuunga mkono Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini niwashukuru wafadhili wote, tukianza na watu wenzetu wa TIMEA, lakini UNCTAD ambao wana technical support, lakini East African Community ambao wameweza kutusaidia nao kuonyesha kwamba wanaunga mkono mfumo huu ambao UNCTAD in fact wenyewe hasa ndio wataalam na wanaosupport. Moja ambalo nilisisitize ni Watanzania sasa tubadilike, twende kidijitali. Sasa hivi uchumi wa dunia unakwenda kidijitali, wanaita digital economy.
Kwa hiyo sisi Tanzania hatuwezi kubaki nyuma. Lazima katika shughuli zetu zote, tukianzia na hapa, tutapata fursa ya kujua namna gani unaweza ukafanya biashara ya kupeleka nje ya bidhaa za kimkakati ikiwemo korosho, kahawa, pamba, katani na biashara nyingine zote ambazo sio traditional, zile non-traditional products ikiwemo nyama, mboga mboga, matunda na nyingine. Lakini kwa namna ya pekee nishukuru kwamba mfumo huu umeweza kukava na maeneo ya Zanzibar, manake TanTrade ni taasisi ya Muungano. Kwa hiyo unapoongelea mwani tunaona kuna fursa kubwa sana ya kufanya biashara ya mwani, lakini unapoongelea karafuu na other spices kuna fursa kubwa sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara kutumia mfumo huu kujua taratibu zote na taarifa zote zinazohusu masuala ya biashara ya kimataifa, yaani kupeleka nje na kuleta ndani. Lakini sisi kama TanTrade tunaamini kabisa nguvu yetu kubwa ni kwa sababu tuna bidhaa nyingi nzuri. Kwa hiyo tuangalie namna gani ya kutumia huu mfumo, na kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba sasa tunapunguza ukiritimba, bureaucracy. Sasa wafanyabiashara sasa wanapaswa waamke na waone kwamba katika maisha ya kila siku lazima twende kidijitali. Masuala ya benki ni kidijitali, unapotaka kununua luku ni kidijitali, shughuli zote sasa hivi ni digital economy. Kwa hiyo natoa wito kwa wafanyabiashara sasa, hata wale ambao ni wa umri mkubwa wanaitwa born before computers, waliozaliwa kabla ya kompyuta kuwepo, sasa hivi wanapaswa wabadilike, waende kwa kasi ya vijana kama nyie waandishi wa habari kwenda kidijitali. Hilo ndio wito wangu, na huu mfumo ni suluhisho la changamoto na namna gani tunaweza tukafanya biashara kisasa zaidi na dunia ikawa kwenye kiganja. Nawashukuru sana.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana serikali kupitia Wizara ya Viwanda na pia TanTrade kwa kuweza kuzindua mfumo huu. Sisi kama Trademark kama umesema mwanzoni, tumeweza pia kupata fursa ya kusupport mifumo kama hii kwenye nchi zingine zote za ndani ya Afrika Mashariki. Na kwa Tanzania hii ni maana kubwa sana kwa sababu mfanyabiashara anahitaji yeye kuweza kufanya biashara kwa muda mfupi na kwa kutumia cost chache. Na kama tuliona kwenye video aliyoonyesha, kupitia mfumo huu tunategemea kwamba mfanyabiashara huyu atapata ile hamasa sasa, kwa sababu process zote zimekuwa simplified, zimerahisishwa, na wao anaweza kufanya biashara kwa urahisi na kwa bei nafuu pia kwa gharama. Kwa hiyo sisi tunaona ni mapinduzi makubwa ndani ya nchi na tunafurahi, tunajivunia kama Trademark kuwa sehemu ya mfumo huu kwa kuwasaidia pia serikali.
Asante. Hii sasa ina maana gani kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hasa upande wa harmonization ya kufanya biashara kati ya nchi za Afrika Mashariki?
EAC inajivunia kuwa na Tanzania inarahisisha biashara sana. Unaona poti ya Dar es Salaam ni poti kubwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki.